Bwana TTSSP, kama tulivyosema mwanzoni, Tanzania Tourism Sector Safety and Protection, mwaka huu na pamoja na tafiti zao walizokuwa wakizifanya miaka yote, wameona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanzisha vituo vya kutoa taarifa za maliasili na utalii nchi nzima, kwa sababu wao vision yao, wao ndoto yao, wanaona kwamba utalii unakuja kupindua, unakuja kuwa sekta ya mapinduzi ya uchumi, ni sekta itakayokuja kuchangia pato kubwa sana katika taifa letu, kwa maana ya kwamba zile revenue income pamoja na pato la mtu mmoja mmoja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo wamekuja na wazo sasa hivi ambalo pia tayari wameshalitoa kwa mamlaka, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali kupitia Wizara ya Mali Asili na Utalii, lakini pia Wizara ya Utamaduni, Habari, Sanaa na Michezo, na tayari wako kwenye mazungumzo na wanaelekea mahala pazuri sana, kwa asilimia 90 au zaidi ya 99 90 wameshakubaliana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Lengo lao ni kuanzisha pilot 10 centers kwa kuanza na mikoa 10. Sina shaka na Arusha takuwepo, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni, makao makuu yao ya mwanzo kabisa yalikuwa hapa Arusha, na Arusha ni kitovu cha utalii.
Uko hapo.
Hakuna namna unaweza kuifanya iwe inevitable.
Of course. Kuikimbia, huwezi kuikimbia eh.
Tuko pamoja? Yeah, so lengo la wao kufanya haya mambo yote ni limetokana na case study katika nchi ambazo zimefanikiwa katika utalii kwa kuanzisha hizi tourism information centers. Wao wanaanza na case study ya Ireland, lakini pia Canada pamoja na New Zealand. New Zealand, Canada pamoja na Ireland ni case study yao ambayo wanaitumia kuonyesha kwamba wao wamefanikiwa sana katika utalii wao na hasa utalii wa ndani pamoja na utalii wa nje na aina zote za utalii, kwa sababu walianzisha vituo vya kutoa taarifa sahihi za kitaalam kabisa, professional, kwa sababu wataajiri wataalam.
Sawa sawa.
Si ajabu Binara na wewe ukapata ofisi somewhere, na ofisi yako itakuwa hii hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kutokana na podcast ambavyo inafanya kama Wildfire.
Sawa sawa, kutoa elimu eh. Sawa sawa.
Tuko pamoja?
Sawa sawa.
Kwa hiyo Ireland wao waliweza kufanikiwa sana kwa sababu walipeleka hivi vituo maeneo yote ya viwanja vya ndege, zile entry points, maeneo ya miji mikubwa mikubwa mpaka vijijini huko, mpaka kutumia sehemu kama hizi za ofisi za podcast huko Tanapa, Ngorongoro na kwingineko, wakiamini kwamba hiyo ndio iliyopelekea kuboost utalii wao wa ndani pamoja na utalii kwa ujumla, kwa sababu mgeni anapopata taarifa za uhakika, kwanza anakuwa na peace of mind, anajua kwamba niko kwenye mikono salama.
Salama.
Kwa hiyo hivi vituo kulingana na proposal na mapendekezo ya TTSSP ya bwana Majaliwa Dr. PhD vitakwenda kuibua, vitakwenda kujenga uelewa mkubwa sana, si tu kwa watalii kutoka nje, lakini pia watalii wa ndani pamoja na wananchi kwa ujumla.
Sawa sawa.